Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Lucy Makala, nimeokoka na mpenda Mungu. Mimi nimeanza kuja kuabudu hapa mwezi wa 10 mwaka jana. Nilikuwa ninahisi kwenye kichwani kwangu vitu vinatembea, alafu moto unazunguka mwilini. Alafu hiyo vitu vikiwa vinatembea, kichwa kinawasha, mkono hautoki kichwani, najikuta ninakuna tu kichwa. Silali usiku, ninateseka kwa muda wa miezi 5. Ninateseka, mimi ni kulia tu. Ninamwomba Mungu usiku, usiku kucha ninamwomba Mungu, ninalia tu, ninateseka, silali, usingizi hauji. Pale ambapo nahisi vimetulia ndio usingizi sasa napitiwa na usingizi unakuja. Nilikuwa hata kama nikienda kazini, mkono hautoki kichwani. Mimi ni wakukuna kichwa tu, kichwa kinaniwasha mpaka wenzangu wananiuliza, wewe mbona mkono wako hautoki kichwani, wewe unakuna kichwa tu, kina shida gani? Nikawaambia, hamna shida mbona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea. Siku ambayo nimepokea uponyaji ni wakati mwaka jana mwezi wa 12, mchungaji alitangaza maombi kwa siku 3 kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania. Siku ya kwanza nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie niweze kuhudhuria hizi siku 3 za mfungo na mimi. Na ni kweli Mungu akawa mwaminifu akanisaidia, nikaweza nikahudhuria siku zote 3. Nilikuja siku ya kwanza, siku ya pili ndipo Mungu aliponifungua. Mchungaji aliposema, askofu aliposema kwamba tuombe kwa ajili ya kuondoa mizimu ya nchi yetu ambayo imeshikilia nchi yetu, imeshika uhalali. Akasema leo tutateketeza, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 12. Akasema kwamba leo tutateketeza kila aina ya mizimu kwenye nchi yetu. Hiyo siku ndipo Mungu aliponifungua. Nilisikia hivyo vitu ambavyo nilikuwa navisikia vinatembea huku kichwani, alafu kwa ndani ninakuwa nasikia kama vile maumivu, alafu kwa nje yani kuna washa na moto ukizunguka kwenye mwili wangu. Nikasikia hivyo, nikahisi hivyo vitu kama vile vinateketea, yani kama vile vimewashwa moto, vinateketea. Vimewashwa kiberiti, vinateketea.
Kwa hiyo tangu siku hiyo vimeisha, havijarudi tena.
Ndiyo, tangu siku hiyo sijasikia tena. Mungu amenitendea.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Suze gives glory to God for the wonderful thing that God have done for her. She had a problem that she could have feel things walking on her crown of the head and a fire consuming her body. She joined this church on last year, October. On last year, December, when we had the prayer for the 3 day. On the third day, God delivered her. From that day until today, she's here to glorify God that she's okay. We all give glory to God for that.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.